Shikilia kitengo cha kuongoza kanisa la Marafiki Afrika. Tuliweza kuona vijana wamekuwa wengi na wamekosa michezo mingi ya kufanya. Hii michezo tuliweza kuanzisha mwaka wa 2005. Saa hii tunafanya karibu miaka 18, mwaka baada ya mwaka tukiendelea, tukiona vijana wakija pamoja, wote vijana wadogo, wale wa senior teams na wasichana wakicheza mpira katika sehemu hili. Tulianza kwa sababu tulitaka kuona vijana wakati wako katika hali ya holiday, wamefunga, wanakuwa hawana kitu ya kufanya, bali wanakuwa wanatembea kule na kule, na kuna kitu tunaitwa kukuza talanta katika sehemu mbalimbali ya vijana yetu. Hii sehemu ya Vihiga County ama ya Magharibi tena inajulikana sana uzuri kwa soka, na wengi sana wanachezea taifa la Kenya wanatoka katika sehemu hii ya Western Kenya na haswa hapa kutoka Vihiga County. Tulipokaa pamoja na kuona tuanzishe hii tournament ambayo inaitwa Angaza Tournament. In other words, it's a shine tournament. Tuangaze mwangaza kwa vijana. It is not political. Hakuna siasa iko ndani hata kidogo. It is purely talent development and involving young people from engaging into activities like drugs, like early pregnancies, and all sorts of young people that can engage in when their energy is not fully utilized. Na ndio maana tuliweza kuanzisha hii ili vijana watumie talanta ambazo ziko wako nazo.
Kuna scouting ambayo inaendelea. Kuna vijana wamechukulia vile mwenzangu amesema, wamejiunga na Homeboys, wengine wako Vihiga Bullets. Hata siku ya leo kuna mtu kutoka Nairobi amekuja kufanya scouting ya junior team, na this round kuna donor ambaye ataanza kupeana scholarship kwa hizi young junior teams, vijana ambao wako talented, na tunahitaji wahisani wengi ndio waendelee kusupport ya vijana, sababu wengi wanatoka kwa poor families ambazo haziwezi kulipa school fees, na tena kuna wengine ambao wanataka waende college na sababu ya karo inafanya talent zao zinafifia. So tukipata wahisani wengi watusaidie kusupport ya vijana itakuwa ni jambo la maana.
Timu zenye zimekuwa kwa hii mula, timu za senior tulikuwa na timu 24, timu za senior tulikuwa na timu 24, timu za junior tulikuwa na timu 15, timu za wanawake ambaye ladies tulikuwa na timu 6.
Changamoto ambazo ningependa kusema ambao nauliza serikali yetu ya county, serikali kuu, ili waweze kuangalia jinsi tunaweza kuimarisha viwanja za michezo. Wakati huu tunatumia viwanja za shule, kama wakati huu tuko katika shule ya Kivagala ambao tunafanyanga michezo hii. Hata uwanja huu ilikuwa hali mbaya, tulijaribu hata kuja pamoja tukaleta tractor kuja kutengeneza, kuja kuweka kulevel kidogo, lakini ijakuwa katika hali ya kiwanja ya michezo. Nataka kuhimiza and making a very good appeal to the county government of Vihiga and the national government with what they had actually promised of building stadiums in every county, that they really mean their words. We need to see the stadiums being developed so that these talents ambazo za vijana ambayo wako nazo, na vijana kama tumekuwa hapa na teams za vijana ambao wako chini ya miaka 15 ambao ni watoto wa CBC ambao wanakuza talanta. Tungependa tuende katika hali ya ile ya CBC na vile tunakuza talanta wakati huu tuweze kuona kwamba county na national government zinakuja pamoja kusaidia ili kuweza kuwezesha viwanja za michezo ziweze kunawiri katika kila sub county.
Ili tusiwe tunaenda kwa shule na tunapata uwanja haiko katika hali nzuri.